Time ya Kaa Kijanja right now, na straight kwenye Kaa Kijanja tuko na Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda bana, kwenye Kaa Kijanja leo, weekend hii hapa aliposti ujumbe fulani hivi kupitia page yake ya Instagram, akaandika ukishuka kiuchumi ndio muda sahihi wa kujua yupi wako na yupi anakuchora, alafu hashtag Baba Bless. Yani ukiwa umedondoka umekata ringi, hiyo ndio time sasa ya kujua yupi ni mtu wako sahihi na yupi anakuchora.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa leo kwenye Kaa Kijanja anatueleza kuhusiana na hichi ambacho amekishare ama ambacho amekipost.
Yeah. Yeah.
Hii imetokana na kitu gani?
Yeah.
Mimi naitwa Nuh Mziwanda. Of course kweli kwenye maisha hasa sisi vijana ambao tunaishi kwenye generation hii, tunakopo tuna watu kwenye maisha yetu ambao sio sahihi. Sasa inawezekana yakawa sio sahihi kwako, lakini kwa mtu mwingine pia ni sahihi. Kwa hiyo hapo inabidi pia ucheze kiakili na kiutu uzima, umeelewa? Lakini pia cha kujifunza ni kujua kuwa yupi wako, yupi ambaye ata feel your pain, yupi ambaye yani atahisi maumivu yako wewe kama ni ya kwake. Hiyo ni hard situation. Ni kufeel maumivu ya mtu ni ngumu, au mtu mwingine kufeel maumivu ya mtu ni ngumu, ngumu sana kiukweli. So tunaishi kwenye maisha hayo na hao watu tunakutana nao, tunaishi nao, umeelewa? Au inawezekana wewe pia ukawa kwenye nafasi fulani, ukaona pia simu zinakuwa nyingi kwa sababu wewe uko kwenye nafasi fulani, umeelewa? Lakini end of the day inabidi tuwe na upendo. Mi labda nilichokiongea hasa kwenye hii posti, niliongea sana kuhusu upendo, watu tupendane kweli, umenelewa? Sasa hata kama hatupendani kweli, umenelewa, lakini sasa kwa watu wengine inabidi tuoneshe tunapendana, yani inabidi tuishi kwenye mfumo wa maisha ya upendo. Ndo nahisi hata watu wengine hata wakiposti vitu vyao wanaonesha wao wana love na watu. Sasa love kwa watu sio kuongea, love kwa watu ni vitendo, umenelewa? Mi siwezi kuongea kwa ubaya, lakini mi of course mimi hata nilikuwa niko down, lakini nimesupport watu wengi sana kabla hata hawajafika na kuwa na majina hayo. Lakini siwezi nikakaa chini nikaanza kuongea nimemsaidia huyu, nimemsaidia huyu, nimemsaidia huyu, umenelewa? Lakini kuna watu wengi sana wamepita mimi kwenye mikono yangu, japo hivi hivi Nuh Mziwanda unavyoniona, lakini wakati wa moto pale simu zilikuwa nyingi, washikaji nini wanakuja, yani hivyo, umenelewa? Tunasapotiana. So kikubwa ni upendo, watu tupendane, sisi bado vijana, umeelewa? Ehe, ndio maana nikaandika ukishuka kiuchumi ndio muda sahihi wa kujua yupi wako, yupi anakuchora, umeelewa? Inawezekana hata usishuke, basi onesha tu kwa wewe huna kitu, alafu uone nani atakuthamini na nani hatokuthamini. Of course pesa inaongea. Umeelewa? Pesa inaongea. Sasa watu wengi ambao wanafuatwa kipindi cha pesa, wengi wanafuatwa kinafiki, ambao it's hard kujua pia, kwa sababu pesa inalevya. Pesa ni kama kilevi. Yaani ukiachana na pombe, ukiachana sijui na vitu vingine, pesa pia nayo inalevya. Kwa hiyo wewe huwezi kuelewa, unaweza kuona everyone ndio mtu wako. Sasa mi pia nashukuru Mungu, sasa nimejua na najua okay, inabidi nicheze vipi sasa mchezo wangu, umeelewa? Ambayo naona mimi kwangu ni zaidi ya utajiri kujua tu watu wazuri na watu wabaya. Sababu sisi vijana wengi tunaharibiwa sana na generation ambayo tunakutana nayo au na watu ambao tunakutana nao wakati tumejipata. Lakini fikiria wakati hujajipata kulikuwa kuna mtu, umeelewa? Hivyo hicho ndio nilichomaanisha, umeelewa? So watu tujue maisha jinsi ya kuishi, tupendane, umeelewa? Mtu akitoka chini, akiwa juu, akiwa hana, akiwa nani, ndio yule yule binadamu. Kikubwa ni upendo, upendo tu. Inawezekana mimi sijaonesha love kwa mtu yoyote, lakini pia mimi na psycho yangu, yani na watu wangu ambao naona they don't show love for me, umeelewa? Na yani na watu wangu, kila mtu ana psycho yake, na sio kila mtu lazima akusaidie.
So umesikiliza hapo Kaa Kijanja ya Nuh Mziwanda, amenyosha maelezo kakawa.
Kabisa kabisa.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio eh?
Ndio.
Yeah, hiyo ime.
Mi nafikiri pia bwana, sisi kama vijana ambao tunakuwa na tunatafuta, mimi nafikiri bwana ni vizuri zaidi ukawa unachagua sana marafiki zako. So lazima uwe na kundi kubwa sana la marafiki. Unaweza ukawa na cycle yako ndogo tu, watu wawili watatu, lakini unajua hawa labda ni ride or die.
Very true.
Si unajua zile kwamba bwana hawa tunashirikiana kwenye masuala labda ya kifamilia, mambo ya kutokea hapa na pale kwenye matatizo, na hiyo inasaidia pia kuepusha lawama, disappointments, yani kwamba una marafiki kibao alafu siku ya siku likikutokea la kukutokea hawako hapo, kwa hiyo utawalaumu tu bure.
Yeah. Yeah. Hawako hapo. Inakata sana moto hiyo.
Yes. Kwa hiyo kuepusha hayo yote na lawama zote, keep your cycle small, au sio bwana? Cycle yako wewe Small, ili ujue kabisa ni kwamba mimi likitokea hili namvaa zangu Tambwe au namvaa huyu hapa, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Na mimi naonaga siku zote cycle ikiwa small ndo vitu vinaendaga vizuri.